Ukishapoa ukuje Nairobi kwa ofisi yangu, niite hawa jamaa tufungue hiyo maneno tuweze kuendelea. Pia naibu governor ameongea mambo ya Igembe campus ya Chuka University ambayo imezungumziwa sana kwa muda mrefu. Ningetaka hao viongozi wakuje wote tuketi chini, ndio niweze kumuita waziri wetu wa elimu na principal secretary wa higher education, ndio tujue ni wapi tumekwama, again tutatue tuweze kusonga mbele. Mambo ya Mikinduri Stadium, ni kweli tulituma PS wetu hapa ambaye baadaye alienda pale kwa livestock development, anaitwa Mweke, na akaleta ripoti ya yale mambo inataka na ifanywe katika zile stadium tumepangia, ambayo ni mingi katika Jamhuri la Kenya, ambaye sasa tunaweka pesa ya sports fund na ingine kwa budget ndani ya hizo stadium ambaye tutaunda vizuri zikuwe ni stadium za kisasa, ni stadium yenu ya Mikinduri. Mwishowe nimepita hii shule ya Mikinduri Girls na wasichana wakanikaribisha vizuri na wakanipatia nafasi ya ndege yetu kutua hapo, na tukashukuru sana. Na nimeweza kuwasiliana na hao wasichana wetu na mwalimu mkuu, na ni kweli wameniarifu ya kwamba iko shida ya mabweni ya kulala hao wasichana wetu na ile nyumba ya kupata chakula, dining hall. Na tumeongea na mwalimu, tumekubaliana nitakaa chini na huyu ndugu yangu Mpuru Mtuamburi, tuandae harambee moja kubwa ambaye mimi mwenyewe nitatafuta viongozi na wafanyabiashara tukuje tuchange hiyo pesa. Lakini tukingoja hiyo, tumekubaliana serikali itatoa pesa ya kuanzisha shilingi bilioni 10, kazi iendelee tukija kufanya harambee. Ya mwisho, Reverend Father, ni kweli mlikuwa na kazi pale kwa shrine na sikuweza kufika, nikatoa mchango wangu kupitia huyu mheshimiwa wetu Gakuya, huyu wa Embakasi North, na wakaweza kufika pale na tukaungana na Wakristo wengine na mkaweza kumaliza hiyo shrine. Na nimejulishwa na Father tulipoketi pale ya kwamba mmekwama mambo ya viti ile inatengenezwa pale Sagana ya hardwood, viti zaidi ya 40, ndio hiyo shrine yetu iweze kukaa vizuri. Mimi sichoki kufanya kazi ya Mungu. Mimi ndio nikuwe naibu wa rais, nikuwa tu mbunge, ni kwa sababu ya baraka ya Mwenyezi Mungu kupitia kazi yangu kanisani. Mimi sijasikia maishani mwangu mtu amekuwa maskini kwa sababu ya kutoa katika nyumba la Mungu. Kama iko mtu hapa Tigania East amekuwa maskini kwa kusaidia nyumba ya Mungu, munieleze nijue. Mimi napenda sana, na pia mkubwa wangu Rais William Ruto tunasaidiana sana kwa mambo ya kanisa. Kwa hivyo, kwa sababu nimefika hapa na kwa heshima ya huyu marehemu Simon ambaye amekuja kuletwa hapa kanisani, na kwa sababu nimefika, Father ameniuliza niweze kusaidia Mheshimiwa Mtuamburi, nitatoa pesa ya kununua hizo fomu shilingi milioni 1, mununue hizo fomu ndio hiyo shrine yetu iweze kukaa sawa sawa. Nikimalizia, sisi watu ya Meru na watu ya hapa Mlima Kenya tuko na shukurani kubwa sana kwa Rais wetu William Ruto kwa yale ambayo ametufanyia. Sisi tulimuunga rais mkono 100 kwa 100, na tukiwa na matarajio ya kwamba vile tulikuwa na mafikiano na yeye tutapata usaidizi wa maendeleo na pia watoto wetu watashirikishwa katika serikali yake. Na rais alitupatia huyu Mithika Linturi kama waziri wetu wa kilimo. Tunasema asante sana kwa rais wetu. Huyu PS kijana wenu kutoka hapa Tigania, huyu Kilemi ni PS wetu katika State Department ya Cooperatives, ametoka hapa Tigania, na tunataka kumwambia rais asante Na mimi watu ya Tigania nimhakikishie huyu kijana mlitupatia ni kiongozi mzuri.